Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So, hata tupige hii story ya hapo TZ. Kuna mchina amepatikana na kitu kama 6 billion TZ shillings. So hizi 6 billion TZ shillings, half of it kama 2 billion shillings zimepatikana in dollars. Hizo ni 700K dollars. The rest kama 4 billion zimepatikana in local currency, in do za TZ. So hawa si wanaulizwa, hawa Chinese wanaulizwa hii do mumetoa wapi? Na wakakuwa arrested hapo juu wamezibeba na bags. So wao sio unachukua hizi ni dollars, hizi ni do za TZ. So iko like hizi mmetoa wapi hizi do? So kuna mse mmoja hapo akibonga amesema in TZ kuwa na do amounting to 10 million, kuwa na do more than 10 million haijakubalika. Hufai kuwa na pesa kama hiyo, inafai kuwa kwa bank, do ya TZ sasa. So anauliza hawa say how comes uko na 6 billion in cash kwa keja? How comes uko na this kind of amount of money in cash kwa keja? So anasema tuseme ni pesa ya wizi, hatuseme ni do fake, tuta confirm, but sasa tunataka mtuambie hii pesa ni profit, and if ni profit, mmelipa tax, mmelipa everything that you are supposed to pay as foreigners, ndio muend up na pesa kama hii. Alafu what was the intention? Hii pesa mnapeleka wapi? Juu msha change ingine into foreign currency, ingine iko into local currency. What is the point ya kuwa na do kama hii? Mlikuwa mnaipeleka mchange yote mpeleke nje, ama ni mchange yote mtumie huku ndani? So wakachukua hiyo do na wao si. So currently iko under investigation. Lakini hiyo ni pesa mob sana kubeba once pamoja, hata si better muzi stack differently. Lakini si keja the same, juu pia keja the same huko ndiko zilipatikana. Hiyo do ilikuwa ni mob sana. So I think hapo ni ma Chinese wanaweza kuwa kifanya nini TZ. Anaweza kuwa ni mainvestor, lakini mbona uko na do kama hii? Juu anasema any amount more than 10M inafaa kuwa kwa bank, hufai kuwa nayo cash. Na if uko nayo cash, uta have ku explain a lot of things. The source ya hii do imetoka wapi na una intend kufanyia nini hii do? Kama ni shamba umeuza, leta agreement tuone, yes, ni shamba umeuza, but hii do umetoa wapi? So lazima uexplain vizuri sana. Hiyo ni 10M ya TZ, considering currency ya TZ at hiyo si do mob ya mtaa. Nye pia mtaa nadhani kama zile zenye tunaonanga KRG nazo, sijui hizo ya Kenya sijui imekubaliwa how much. Juu saa zingine tunaona hata KRG ako na madoko ndai. Saa zingine tunaona Sudi akipima pesa na in machine. So Kenya sijui tunakuwa tumeninia how much. But sometimes tunaonanga wase na domob. I think mita si shida ama mita kadhaa. Siko sure, hebu nitai Google nitaiweka hapa. How much unaweza beba ama uko nayo in cash nisikuwe na ngori. Nitaangalia, nitacheki. So on the same story ya ma Chinese, kuna mia fulani pia wa China hapo amekuwa arrested. Huyu mayor amepatikana na tons of gold na tons of cash. Yaani ile gold amepatikana nayo ni kama 3.5 ton of gold. Na kitu kama 23 ton of cash, those go in cash. So huyu mayor wakifanya investigation wamedai ako na a lot of luxury cars, ako na mandai moto moto na ma properties inside and outside China. Ni msi amekafunga mbaya. But from kazi alikuwa anafanya mayor na history yake wakiangalia wanasema huwezi kuwa umekafunga hivi na hizi job umekuwa ukidu. So since we ni government officials wana akakuwa investigated, nikakuja kuwa found out that so si hii do yote ni mabribe wakipeana government contracts na ma land deals. No wonder amekafunga hivi. So I think hizo ma government contracts ni hizi tuseme makampuni hata zile zinajenga nje ya nchi, zile zinakuja huko mtaani ni nini, juu hii do ni mob sana. Gold amepatikana nayo ni gold imejaa kwa room, do zimejaa kwa room, properties, magari ni mob sana. But hata nikashindwa huyu msee mbona uchili for all this? Juu already ashakuwa amepelekwa kwa koti na judgment ikatolewa that huyu msee atamadwa. Uzuri ya China ni hapo tumekupata na makosa wewe una dead. Hufai kuishi tena. Imagine after kuona hii do yote. Si wanakuhukumia kifo inakuwa jo we lazima jo umepamba. Minge kwa msee singe chill. The moment naona hii do ina flow hivi na do ni mob.
Na niko na ma properties outside. Naishi ile nchi yenye naweza kaa huko. Si already uniform me already ako retired. So hapo sasa ndio amekuwa investigated of nini? Of inaitwaje? Corruption. Ndio akakuinvestigate akapatikana hizi vitu zote. So hapo ikisemekana ni one of the largest corruption case yenye imepatikana, but still wase wanauliza pia how comes hii corruption ilienda for this long? Ndio akuwe na hii dozi zote, akuwe na hizi gold zote na hizi properties zote, hakuna kitu yote ilikuwa mshai notice. Hamku notice jo na buy vitu mob, hamku notice do ikimove, mkashindwa rada ni gani. But if amepata place ya kukulia, mimi ningesema we kula, lakini cheki time ya kujitoa, kuwa rada, kuwa rada. Juu sasa inafika mahali inaanza kuwa ni tamu, hata hutaki kutoka. Unaona, kama ile do nilisafisha jo na naweza ingine. Kuna ingine inakaa macha nichukue hii pia. Kuna ingine inakaa macha nichukue hii pia. Unaona imeanza kuwa tamu, so utaitoka. But mimi nikicheki jo hiyo do imekuwa ni mob, naweza survive nayo until my next generation. Naenda missing quick fast, naenda missing, naenda country ingine natulia, hiyo do nakula tu pole pole, hamtainiona mahali, hata sitai pia mahali online. Naenda country niko sure that siwezi toka huko. Juu instead ya kuchill saa unachill hapo, sasa na kama wanasema wanataka kukumada. Juu hiyo ndivyo court imerule that huyu msee atamadwa na kila kitu inachukuliwa na gava, of which ilikuwa ni do mob sana. Juu siwezi ngoja, siwezi ngoja mimi. So mimi hata ndio nilikuwa nasema vile president alisema tutatengeneza law ya wase wenye wamekuwa arrested na hizi madrugs, hao sio tutakuwa tunawahang. Nikasema hata corruption tuko tunafanya hivyo. Jua wase ni do yetu wanakula. Huwezi ingia hapo miaka 10 unatoka kama umekafunga ni kama unaonka nini mafactory na hakuna shit unadu. Hatuwezi point anything unafanyanga, hatuwezi sema wewe ndio unaonika kampuni, wewe ndio unaonika kampuni sijui ya nini, hakuna shit, lakini umekafunga mbaya. Ni zii tunafanya investigation, amepatikana ni corruption, asilipe mtu yoyote, huyu msee tunamnyonga. Kupatikana na madawa tunakunyonga, ukipatikana na corruption tunakunyonga pia. Hiyo inaweza tusaidia sana. Hiyo niko sure kuna mtu atakuwa anataka kuingia hapa. Acha nifanye, if I'm a very successful businessman, nikompea nikiingia kwa politics inaweza niweka kwa ngori, sitajicontrol, nitakula do wenyewe. Si acha ni maintain kwa business rather than niingie kwa politics place mtaanza kusema mninyonge. Juu siwezi kuja kusema ati mimi niko very successful na business, lakini nataka kumove hapa kwa business nikuje ni waserve. Achia hii watu wengine. Msee mwingine mwenye hana job mwachie hii na anaweza offer services mzuri kwa country ama kwa constituency ama ward. Mwachie hiyo afanye, wewe concentrate na biz zako. Jua wasi wote kidogo kidogo ushakuwa successful businessman politics. Yaani siwachie watu wengine. Hii wewe fanya hii busy ishakubali. Achana hizi politics bana. So I think China hapo inafanya fiti. Hata sisi tunafaa kuwa tukinyonga hawa wasi. Na hii tunafaa tuchange hiyo, turudishe hizo ma rules za kuua watu, kuwanyonga. Ukishikwa ume nini corruption na kula do za wase. Kamba, we are coming for your head. Mia hiyo na suppose mbaya sana. Jio ita restrict watu. Kama mimi niko fit na biz, nafanya biz yangu bila kuingilia. Nafanya biz bila kuingia politics. Kama mimi niko side ya politics, napiga politics yangu safi na deliver whatever, pesa inatumika vile inafaa. And hizi nini zote zitaisha. Hizi kustach mado manini, msee ako na makesi za corruption zote, hii inakuwa dropped, hii inasemekana hapana, hakuna witness, hakuna evidence, ndio inakuwa release, chukua do yako. Haiwezi. Jiwezi kwa sasa saa hizi Waititu peke yake ndio anakapitianga. Kila mtu mwingine ako fiti. Lakini Waititu ndio ako tu na bahati. Unaona? Sasa ingekuwa ni kama saa hizi. Acha tusitumie Waititu kama example. Lakini tunafaa kuweka hiyo law. Tuseme msee yote akishikwa na corruption tunakunyonga. Ukishikwa na drugs tunakunyonga pia. Hiyo inaweza tusaidia mbaya sana. Hakuna msee atacheza na hiyo nini na do za watu. Ukuwe nani ama nani. Juu hata president unajua kuwa kama ni sitting president hawezi kuwa investigated. Lakini akiwa ametoka tunamuinvestigate, inakubalika na constitution. Aliiba do tunakunyonga pia. Juu hapana, hapana. Tunaanza kila place, tunaanza wale wa kitambo wote. Tunasema kama huyu Moi angekuwa huyu tungemnyonga, Kenyatta angekuwa huyu tungemnyonga, Kibaki angekuwa yeye ako, Uhuru yeye, tunakuwa ni tunaangalia. Juu kama mse yote ako na hiyo uliiba do ama nini, politician yote inakuwa hiyo ndio law, ni kunyonga tu wase.
Ndio tuna make sure msemo anaingia hapo is somebody who ako willing kuserve watu na wana deliver vitu, unaona? Lakini hawa wasee jo. Anyway, nacheki pia ule boy wa kuhug mti anaendelea hapo hivyo. Support ni mzuri, si huwa na expect watu wata support boy child hivyo, lakini ni fiti. Ni fiti kuona pia watu wametokea kumsupport. Na pia ule dem mwingine akakame out hapo, wakachill chill na yeye, I think akampea 1 2 1 2 3 towards za kumotivate. Na pia mumpea mita na simu na nini kila kitu kama vile tu ule dem alipewa. Pia huyu boy basi apewe kila kitu. Mwe kumencourage hug mti apewe kila kitu. Lakini mimi nasema next mtu yote anatokea kwa hiyo kwa mti yoyote ako willing kukaa hapo 2 weeks. Hatutaki story za sasa msee mwingine akuja sema 100 hours. Hapana, hapana. Ni next msee mwingine karibia mti 2 weeks. Kama huwezi 2 weeks toka kwa mti. Sasa itakuwa ni too much. Jiona mimi nikisikia nimekaa mbaya, nitakuwa natoka hapo nje na hug mti. Nasema nakaa hapa 5 days. Na ina expect the same thing. Msipo respond the same, nianze kusema mmetuachilia, mmeachilia boy child aje. So anyway, hapa ni East Side, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Naona kama nyanya hivi.
Okay, open the sandarusi. Open the sandarusi.
No.
Open and this is sandarusi. Hizi dola.
Hii dola.
Eh?
Hizi ni dola, si unaona? Dola.
Ai.
Unaona?
Hebu toa dola moja shilingi.
Haichiko.
Kibuyu kimoja kina dola ngapi?
Hebu sogea. Okay, sikiliza, listen. Pick one part out.
Ah, kimoja kina dola ngapi? 100,000.
200,000.
Hapana foreign exchange ya.
Milioni. Dola milioni 1? Ni bilioni 1, sio?
Eh.
Ndio.
Aya, stand aside. I want you to arrange them like this.
Dola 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 ngapi?
Arrange like this, like this.
One.
This way, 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 this way,
Nimevaa gloves.
Dola laki ngapi?
this way.
Dola 700,000.